ITV imewatembelea na kukuta baadhi yao wakiwa katika chumba maalum cha wagonjwa wa figo katika hospitali ya Regency ya Upanga jijini Dar es Salaam, wakiwa wamewekewa mashine inayowasaidia kusafisha damu ambayo ni gharama kubwa, ambapo baadhi ya wagonjwa walieleza kukata tamaa kutokana na maisha yao kuwa hatarini baada ya kukosa fedha, hivyo kuomba kusaidiwa ili waende nje kuwekewa figo mpya kupitia akaunti ya Tanzania Kidney Patient Foundation CRDB Azikiwe Premier namba 015 02 111 29 600.
Tulikuwa tunaomba jamii ijue, itusaidie tupate madona hapa, au kama tunaweza kupata mtu yoyote akatusaidia pesa kwa ajili ya kwenda kufanya transplant India, kwa sababu hapa tunaposumbuka ni kwamba hatuna ndugu yoyote wa kututolea sisi figo.
Na tunapata mateso ya kulipa hela kama huku hospitali tunalipa keshi. Sasa tulikuwa tunaingia mashine siku 3 kwa wiki, lakini sasa hivi tumeshindwa kabisa.
Daktari anayewahudumia wagonjwa hao Bwana Mlelwa ameeleza namna wagonjwa hao wanavyohangaika, huku mmiliki wa hospitali hiyo Dr. Rajin Kanaba akikiri kushusha gharama za matibabu kwa wagonjwa wa figo katika hospitali yake, lakini asilimia kubwa ya wagonjwa bado hawana uwezo kabisa kumudu matibabu na asa ya kwenda nje ya nchi.
What I wish to highlight to the viewers that the kidney end stage failure patients need lot of help from fellow Tanzanians, because when the kidneys fail they have to go for dialysis.
Kwa kweli changamoto kubwa ambazo tunazozipata hasa kwa wagonjwa wanaolipa wenyewe ni kwamba huwa wanashindwa kuhudhuria matibabu yao inavyotakiwa. Unakuta mgonjwa anatakiwa kuhudhuria matibabu mara 3 kwa wiki kama nilivyosema, kwa hiyo anakuja anahudhuria mara moja, pengine hata kwa mwezi mara 2 tu.
ITV iliamua kufika Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kwa lengo la kujua mikakati ya serikali katika kusaidia wagonjwa hao, ambapo mkurugenzi wa tiba Dr. Margaret Mhando amesema serikali ina nia thabiti ya kusaidia na mara nyingi inatoa nafasi ya kwanza kwa wagonjwa wa figo, wagonjwa wa moyo na wagonjwa wa saratani katika kuwasafirisha kwenda nje kwa matibabu, licha ya kuwepo kwa uhaba wa fedha kwa kupeleka wagonjwa wengi, lakini mgonjwa ni sharti akafika kwanza katika hospitali za serikali za rufaa kama Muhimbili, hospitali ya Moi, Ocean Road na Bugando ili kuonana na madaktari ili kusaidiwa.
Wagonjwa ambao wanahudumiwa kutoka kwenye hospitali za private wanatakiwa waonane na madaktari wa hospitali hizo nilizozitaja, inategemea mgonjwa yuko wapi. Na katika ile hospitali ambako mgonjwa anahudumiwa, anaonwa na daktari ambaye anamhudumia. Daktari yule akishafikiria kwamba huyu ni mgonjwa wa kwenda nje, anakaa na jopo la madaktari wengine wawili, jumla wanakuwa watatu. Wanajadili na kuona kweli huyu mgonjwa anahitajika kwenda nje.
Wagonjwa hawa wako takribani wagonjwa 70 katika hospitali hii, lakini wanaingia kwa awamu ili kuweza kupatiwa matibabu. Wagonjwa 11 katika chumba kimoja, lakini kwa siku wanahudumiwa wagonjwa 40. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba wagonjwa wengi wanaohudumiwa katika hospitali hii hawana uwezo, na hivyo matibabu yao yanahitajika kwenda nje ya nchi, lakini kutokana na hali ya uchumi, maisha yao kuwa magumu, wanajikuta kwamba hawezi kufikia kiwango kinachotakiwa. Kutoka eneo hili la hospitali ya Regency iliyopo Upanga jijini Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.